Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi ulumihi. Al-hadithu ath-thalithu sittuna an Abdillah ibn Umar.
Shekhe anaongeza jana.
Tunaendelea.
Endelea.
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إن بلالا حقيقة يا بلالي la yuadhinu billaili, huadhini usiku, akishaadhini fakulu, kuleni, hatta yuadhina ibnu ummi Maktumi, mpaka ya adhini mtoto wa Ummi Maktum, Abdallah ibn Ummi Maktum. Hii anazungumzia katika mwezi wa Ramadhani. Katika swala ya alfajiri ilikuwa na adhana mbili. Ya kwanza Bilal kabla ya alfajiri kuwazindua watu waamke wajiandae na kula daku. Alafu akiadhini Abdallah bin Ummi Maktum, basi sasa wanasimama, basi kula hapo, alfajiri ishaingia. Kana linabii sallallahu alaihi wasallam muadhinani, alikuwa Mtume sallama na waadhini wawili, Bilal bin Rabah, Abdullah bin Ummi Maktumi na Abdallah bin Abi Maktum. Wa kana dharira, huyu Abdallah huyu alikuwa haoni macho. Fakana Bilalu yuadhinu li salati alfajri qabla tului alfajri, ilikuwa Bilal huadhini kwa swala ya fajiri kabla haijachomoza. Liannaha taqa'u waqtu naumi, huitusha ile adhana wakati watu wamelala. Yahtaju nasu ila istidadi laha qabla dukhuli waqtiha, na uhitaji wazinduliwe watu ili wajiandae kabla kuingia wakati alfajiri. Na ilikuwa hivyo. Kama mwezi wa Ramadhani wanajiandaa wanakula, kama si Ramadhani basi wanaadhini mapema ili wajiandae, kama mtu kwenda kukoga kufanyaje. Fakana sallallahu alaihi wasallama yunabbahu ashabahu ila anna Bilala yuadhinu billaili, akiwazindua watu masahaba wake kwamba Bilali huadhini usiku. Fayamuruhum bil akli washurbi, na huwaamrisha wale na kunywa, hatta yatlu alfajiri, mpaka ichomoze alfajiri. Yuadhinu almuadhinu thani, anaadhini muadhini wa pili, wa huwa ibnu Ummi Maktum, liannahu kana yuadhinu ma'a tului alfajiri thani, huadhini baada pamoja na kuchomoza alfajiri ya pili. Wadhalika, na hilo liman arada siyam, yule ambaye anataka kufunga anajua sasa kumekucha. Fahinaidhin yakufu ani taami wa sharabi, kwa wakati huo sasa atajizuia kula na kunywa, na unaingia wakati wa swala. Nazungumzia adhana hapa na mambo yake. Yanayopatikana katika hadithi miongoni mwa hukumu.
Ni kule kujuzu adhana kwa swala ya fajiri kabla ya kuingia wakati wake. Pia kujuzu kufanya waadhini wawili katika msikiti mmoja, na ikawa kila adhana kuna wakati wake maalum. Tatu ni kujuzu kumfanya muadhini pofu kama vile Abdallah bin Maktumi na kumfuata huyo, inajuzu. Lianna Ibn Ummi Maktumi rajulun a'ma, alikuwa ni pofu. Huwezi kusema bwana adhana yake pengine sio ya kweli hiyo. Inajuzu kumfanya muadhin kuwa ni kipofu, haoni. Muadhin si anajulisha wakati wa kuingia swala. Basi Alhadithu rabiu situna an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri anasema radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, idha sami'tumul muadhdhina, mnapomsikia muadhini, faqulu, na nyinyi semeni, mumjibu, mithlu ma yaqulu, mfano asemavyo yule muadhini. Nyinyi mnaosikia ile adhana. Kama vipi? Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe hapa hapo ulipo, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, hayya ala salah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, hayya ala al-falah. Ndio sunna hiyo, sio unasikiliza unanyamaza tu kimya. Ndipo kwa maana nafasi ya adhana ipo nafasi yake. Hata ukiwa na shughuli unaacha ili umjibu muadhini. Hata kama unasoma Qur'ani unasimamisha nafasi sasa hiyo ya adhana. Sinasoma Qur'ani bwana, kitabu cha Mungu. Ni kweli, lakini hiyo sasa nafasi hiyo ya adhana subiri. Kujibu hivyo ni suna. Idha sami'tumul muadhdhina, mnapomsikia muadhini, faqulu, semeni kwa kumjibu, mithlu ma yaqulu, mfano vile anavyosema. Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe hapa Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala salah, la hawla wala quwwata illa billah. Ile as-salatu khairun minan nawm, saddaqta wa barirta, ndio unavyojibu. Maana sala ni bora kuliko usingizi. Sasa umesema kweli, sala ni bora kuliko usingizi. Idha sami'tumul muadhdhina lis-salati, mkimsikia muadhini kwa ajili ya swala, faajibu, mjibuni huyo. Bi an taqulu, ni kuwa mtasema mithlu ma yaqulu, vile anavyosema, mfano anavyosema. Fahina ma yukabbiru Allahu akbar, Allahu akbar, fakabbiru ba'dahu, na nyinyi leteni takbiri baada yeye akimaliza. Wa hinama yati bishahadataini, anapoleta ashhadu an la ilaha illa Allah, faatu bihima ba'dahu, na nyinyi zileteni hizo baada yake. Fa innahu, kwani Yahsulu lakum min athawabi, hupatikana kwenu thawabu, ma fatakum min thawabi taadhini, yale mlioyakosa katika thawabu ya kuadhini. Alladhi haza almuadhinu, ambayo muadhini yeye amepata. Maana muadhini akaadhini apata thawabu. Sasa na wewe Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, na wewe unapata vile vile. Kwa sababu gani? Wallahu wasi'un, Mwenyezi Mungu ni mkunjufu, al-ata wa kutoa, mujibu dawa, na mwenye kujibu maombi. Sikae kimya, labda uko chooni, hapo hutakiwi kujibu. Yanayopatikana katika hadithi miongoni mwa hukumu zake, kutakiwa kumjibu muadhini, mashru'iyati ijabatu almuadhin mithlu ma yaqulu, kutakiwa kisheria kumjibu muadhini vile asemavyo, Allahu akbar, Allahu akbar. Wadhalika ijma'u ulama, na hilo ni mapatano ya maulama wote, wamepatana hivyo, usikae kimya. Tena antakuna ijabatu almujibi baada intihau almuadhin, iwe baada ya kumaliza yule Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe Allahu akbar, Allahu akbar, katika jumla ya maneno yake, maana zile mbili mbili mpaka amalize. Na nyinyi sasa mtasema faqulu lianna alfaa litartibi, hii faa ya mpango. Akiadhini kuadhini, na nyinyi semeni mpaka amalize yule, alafu na nyinyi mtasema sasa. Qad sarraha dhalika bidhalika ba'd alahadithi, limewekwa wazi hili baadhi ya hadithi. Minha ma rawahu an-Nasai an Ummi Salama an Nabii sallama kana yaqulu, alikuwa akisema kama yaqulu almuadhin, kama anaposema, kama vile anaposemavyo muadhin hina yaskut, pale anaponyamaza, Allahu akbar, Allahu akbar, naye huku Allahu akbar, Allahu akbar. Na ya pili jingine, ayujibu almuadhinu fi kulli ahwali, ni kumjibu mwenye kuadhini kwa hali zote, in lam yakun fi khala au ala hajatihi, kama hakuwa chooni au kwa haja yake nyingine yote muhimu, kwa sababu li anna kullu dhikri lahu sababu, kila dhikri ni sababu yake. La yanbaghi ihmaluhu, haitakikani kuipuuza hiyo dhikri. Hii sababu yake ni kuadhini. Sasa na ipatie na wewe hapo.
Hatta la yafutu bifawati sababihi, mpaka isimfutu kwa kumfutu sababu yake. Maana zote ibada hizi. Sasa wewe usipuuze, Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe Allahu akbar, unapata thawabu. Si ndio ulichofuata humu msikitini? Ni jambo gani tena? Humu kila unachokifanya. Ruya al-Bukhari fi sahihihi an Jabir bin Abdullah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man qala hina yasma'u nida, mwenye kusema pale atiposikia ulingano baada ya adhana ile, mwenye kusema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammad al-wasila wal-fadila wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu, akisema maneno hayo, halat lahu shafaati yawm al-qiyama, utakuwa halali kwake maombezi yangu siku ya kiyama, huyu nitamwombea. Yani ameyafungua kwake kwangu mimi maombezi yangu baada ya adhana. Iko dua ndo hii, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammad al-wasila wal-fadila wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Bas halat lahu, itakuwa halali kwake shafaati, maombezi yangu mimi Mtume sallam, yaum alqiyama, siku ya kiyama, wakati maombezi ya muhimu kweli kweli yatahitajika huko. Maneno mafupi hayo, kama huyajui basi uambie walimu wakuandikie andikie maneno hayo, uyazoezoe. Walimu wapo. Babu istiqbalul qibla, kuelekea qibla ndio swala, tutakwenda kwenye swala huko. Alhadithu alkhamisu sittuna an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala anna Rasulullah sallama kana yusabbihu rahilatihi, alikuwa Mtume sallama akimsabihi Mwenyezi Mungu juu ya mgongo wa mnyama wake, haithu kana wajhu yumiu birasihi, na hali ya kuwa uso wake alikuwa akiashiria kwa kichwa chake. Hapa tunaambiwa wewe kama uko safarini, uko kwenye mnyama au kwenye gari mathalan, unaweza ukapata ukaswali suna, unahirimia pale, halafu sijida zile na kurukuu unaashiria.
Maneno yake hapa ni swala ya suna. Kana yusabbihu, Mtume alikuwa akiswali suna, lugha fupi, ala dhahri rahilatihi, juu ya mgongo wa kipandwa chake, haithu kana wajhuhu, wakati uso wake yumiu, huwa anaashiria biraasi, na kichwa chake, haweki kwenye mgongo, si ida, anaashiria tu. Wa kana Ibn Umara yafaluhu, Umar ibn al-Khattab, mtoto wa Umar ibn al-Khattab pia alikuwa anafanya hivyo. Wa khussat an-nafila bi ismi tasbihi, hii ni tasbihi, hii suna, hii swala ya suna imehusishwa kwenye tasbihi. Wa fi riwayati, na mapokeo mengine, kana yutiru ala ba'iri, alikuwa akifanya witiri katika mnyama ule ngamia wake ule. Wa Muslim ghaira annahu la yusalli alaiha maktuba, isipokuwa mfumo huu alikuwa haswali swala tano. Swala tano anashuka. Walil Bukhari illa alfaraidha, isipokuwa faradhi hakai yule mnyama. Kwa hiyo suna nyepesi tu, unatembea barabarani, hata hivyo na safari unaweza ukaswali huku unatembea, unaelekea kibla, unahirimia, ukishamaliza huko unaondoka unakokwenda huko, unasoma suratul Fatiha. Eh bwana, rukui unarukui kama kawaida, sami Allahu liman hamida, wewe unatembea tu. Udarweshi huo sio mchezo. Na mkimwona mtu ambaye si tayari kishachanganyikiwa yule tayari. Tayari anaswali bwana barabarani kiwima wima, kumbe ni suna, hakuna kuchanganyikiwa. Ndio Mtume anasema badaa alislamu ghariba wa sayaudu ghariba kama badaa. Umeanza Uislamu hali ya kuwa mgeni na utarudi vile vile kama ulivyoanza ghariba. Yaani wale wanaofuata ile suna kisawasawa wataonekana kama washamba fulani vile. Ndio Mtume akasema, wakaambia tuba lilghurabai, wema ulioje kwa hawa wanaojifanya kama washamba, ndio watakaofanikiwa hao. Wamal ghuraba ya Rasulullah, anasema man ahya sunnati inda fasadi zamani, ni pale ambapo wale ni katika yule ambaye atakayehuisha mwendo wangu wakati muda zama zikiharibika. Maana ukimwona mtu leo anaswali barabarani au anakaa kijimkeka chake aweka pembeni hapa anaswali, yuko kazini hapo, anaonekana mtu mshamba kweli kweli, au kachanganyikiwa vile, mpaka ana kazini anaswali, anatembea na kirago chake. Ala, swala ni maumbile kama unavyoona nguo. Bora uiache nguo nyumbani, uliozoea kofia uiache, na si chochote kofia. Kwa hiyo tuhaishe suna za Mtume sallam.
Kuswali jambo jepesi tu, wala usifanye hivi, lakini kila unapopita kwenye msikiti unachukua udhu, unaswali pale, unaondoka zako, rakaa zako mbili. Moja. Allahu rasulu alam. Watu washike mwendo wa Mtume sallama. Tusiposhika basi nafasi ya kuwa naye Mtume sallama itakuwa ndogo sana. Sasa utamfuata katika jambo lako lipi? Kuswali tu peke yake swala tano, alafu swala tano yenyewe ndio kama hizi zetu hizi, tatizo kweli. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Salli sallim ala sayyidina Muhammad sallam.